Maafisa wa polisi nchini Israel, kama ulivyosikia hivi punde, ni kwamba wanakabiliana na umati wa waandamanaji usiku kucha. Hii ni baada ya wabunge kuidhinisha sheria ya kwanza iliyoleta utata katika msururu wa sheria za mahakama ambazo zimesababisha mgawanyiko mkubwa na vurugu nchini humo. Hatua hizo zitazuia uwezo wa mahakama ya juu zaidi wa kubatilisha sera ya serikali ambayo inaona kuwa haina maana. Hamida Abubakar na taarifa zaidi.
Maandamano makubwa yanaendelea nchini Israel kupinga kupitishwa kwa sheria mpya yenye utata inayolenga kuzuia mamlaka ya mahakama ya juu zaidi. Polisi mjini Jerusalem na Tel Aviv walitumia maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wamefunga barabara kuu. Madaktari kote nchini humo tayari wameanza mgomo kupinga mageuzi hayo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametetea hatua hizo, lakini wapinzani wanaonya kwamba marekebisho ya serikali yenye misimamo mikali ya mrengo wa kulia katika idara ya mahakama yanatishia demokrasia ya Israel. Mbunge wa chama cha Leba Efrat Raitan amezungumza na BBC na kusema kwamba kile kilichotokea ni mgogoro mkubwa wa nchi.
We feel as if we have started the second struggle
Tunahisi kana kwamba tumeanzisha mapambano ya pili ya kudai uhuru wa taifa. Ni siku nyeusi kwa demokrasia ya Israel. Jana ilikuwa siku mbaya kwa taifa hili. Wengi wetu tunasikitika na kuwa na wasiwasi. Serikali ya Israel inayojumuisha vyama vyenye itikadi kali vya kupinga demokrasia pamoja na vya chuki imeamua kuharibu msingi wa kidemokrasia wa taifa la Israel.
has decided to harm the democratic bedrock of the state of Israel.
Mwenyekiti wa chama cha wanasheria wa Israel amewasilisha ombi kwa mahakama ya juu ya nchi hiyo kuitaka kubatilisha sheria mpya iliyopitishwa ya kupunguza mamlaka ya mahakama. Kiongozi wa upinzani Yair Lapid amesema yeye pia atachukua hatua hiyo hiyo. Luteni Kanali Peter Lerner ni afisa mkuu wa shirika kuu la wafanyikazi nchini Israel. Wanawakilisha mashirika mengi ya wanaharakati wa vyama vya wafanyikazi wa Israel na wamehusika katika mazungumzo na pande zote. Akizungumza na BBC amesema vyama vya wafanyikazi vinajiandaa kwa mgomo mkuu kama suluhu la mwisho.
We feel that Netanyahu actually missed a historic opportunity to heal the nation.
Tunahisi kwamba Netanyahu alikosa fursa ya kihistoria ya kuliponya taifa.
30 weeks of this civil unrest. So many
Wiki 30 za machafuko haya ya wenyewe kwa wenyewe ya watu wengi wanaojitokeza mitaani, na sio tu wakati wa uchaguzi, lakini wakati kuna masuala yenye utata kama haya. Na kwa bahati mbaya, jinsi serikali ilivyoendesha shughuli zake hapo jana usiku haikuzingatia maoni ya mtu mwingine yeyote, na hii ndio maana kama vuguvugu la vyama vya wafanyakazi inabidi tuhakikishe kuwa tuko tayari kuchukua hatua zaidi ili kufikia mgomo.
sure that we have the tools ready so that if we need to take it up one notch, two notches, all the way up to a general strike.
Hata hivyo, Umoja wa Ulaya na Uingereza wameelezea wasiwasi wao kuhusu kupitishwa kwa mswada huo.
Taarifa yake Hamida Abubakar. Tunasalia hapo hapo katika yanaendelea huko nchini Israel, na swali kubwa ni kwamba nini maana ya hatua hizi zinazofanywa na serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu? Je, maandamano hayo yanaweza kuzaa matunda? Awali nimemuuliza maswali hayo na mengine mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurahman akiwa Ujerumani.
Benjamin Netanyahu ambaye ndiye waziri mkuu tangu aliporejea tena madarakani mwaka uliopita wa 2022 ameweza kufanikiwa katika mpango huo, na hasa akisaidiwa na waziri wa sheria ambaye ndiye mwasisi wa mpango huo na ambaye ndiye aliufikisha bungeni hadi ukapigiwa kura. Wameweza kupata ushindi huo awali kutokana na wingi walionao katika bunge na hasa baada ya upande wa upinzani kuisusia kura hiyo. Hii inamaanisha kwamba Netanyahu huenda amepata ushindi wake wa awali, lakini kwa upande mwingine hatua hii imezidi kuigawa jamii ya Waisraeli.
Mohamed Abdurahman, maandamano yanaendelea kushuhudiwa. Hii ni mara nyingine tena. Wakati mchakato huu ulipokuwa ukianza, tulishuhudia maandamano makubwa zaidi ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya Tel Aviv. Sasa ni kama waandamanaji wanafanya kazi bure hivi.
Waisraeli wanaopinga mpango huo wamesimama kidete kuhakikisha kwamba demokrasia yao ya muda mrefu au niseme tangu kuundwa kwa taifa la Israel mwaka 1948 haikanyagwi na kutiwa msukosuko. Wanataka kwamba Israel ambao wanaiona wao kuwa ni nchi ambayo ni ya kuigwa mfano panapohusika na demokrasia katika eneo la Mashariki ya Kati inaendelea na hilo. Kwa hivyo maandamano haya nafikiri yataendelea kuitia shinikizo serikali ya Netanyahu, na ni wakati tu ambao utatupa jibu nini itakuwa ni hatima ya kadhia hii na hasa mswada wenyewe.
Ambao kwa kweli ni mswada ambao umeigawa jamii ya Waisraeli katika kiwango ambacho hakijawahi kuonekana hapo kabla.
Ikiwa mswada huu utapata ridhaa na kupita na kuwa sheria na mahakama ikapunguziwa nguvu Israel, athari zake ni zipi hasa?
Ni kwa mfumo mzima wa mahakama ambao bila shaka kama tunavyojua kuwa mahakama ni mhimili wa kulinda haki katika jamii na hali kadhalika mhimili wa kusimamia taasisi nyingine za dola. Kwa hivyo utakuwa na athari kuanzia kwa Waisraeli wenyewe na hali kadhalika kwa jamii za wachache kama ninaweza kusema hivyo, na kubwa katika hilo ni Wapalestina, kwa sababu sheria hii itaipa mamlaka serikali kuweza kuwapokonya uraia wa Palestina wale wanaoishi mashariki mwa Jerusalem ambao wanaishi Israel kwa kibali cha ukaazi. Hao wote wanaweza kuathirika, na kwa kweli sheria hii itakuwa na athari zake kubwa pia katika mchakato mzima wa amani ya Mashariki ya Kati. Hapa ninazungumzia mazungumzo ya amani kati ya Israel na Wapalestina ambayo kwa bahati mbaya yamekwama na kupotosha kabisa yale matumaini au kuondoa kabisa yale matumaini yaliyokuwepo tangu uliposainiwa mkataba wa Oslo mwaka 1993 kati ya waziri mkuu wa zamani Yitzhak Rabin wa Israel na kiongozi wa chama cha ukombozi wa Palestina na mamlaka ya utawala wa Palestina Yasser Arafat.
Tumeona kiongozi wa chama cha wanasheria wa Israel amewasilisha ombi kwa mahakama kuu ili kuweza kutaka kufutwa kwa sheria hiyo mpya. Kadhalika, kiongozi wa upinzani Yair Lapid anasema atafanya vivyo hivyo. Watafaulu?
Kufaulu na kutofaulu ni jambo ambalo mtu hawezi kulizungumzia kwa sasa, lakini lililo muhimu ni kwamba wataendelea na jitihada za upande mwingine kujaribu kuona kwamba sheria hii haipitishwi, tukizingatia ya kuwa serikali ya Netanyahu ina wingi, ingawa ni wingi mdogo katika bunge, lakini wingi ule ule ulioipitisha hatua ya kwanza sheria hii utatumika kuikamilisha sheria hiyo. Swali ni kwamba je, hao watafanikiwa? Kwa maoni yangu nahisi kwamba watafanikiwa kuitia msukosuko serikali kwa sababu wameahidi kuendelea na maandamano yao. Hali kadhalika hii inaonekana kwamba ni sheria ambayo angalau kwa wakati huu inaweza ikapita, hasa baada ya mazungumzo yaliyoitishwa ya kujaribu kupata maridhiano yaliyoitishwa na rais wa Israel kushindwa kuleta suluhu ya aina yoyote.